Halmashauri ya Wilaya ya Nyang'hwale kwa mwaka 2025 ilipokea kiasi cha shilingi milioni 100,996,200 kutoka mgodi wa dhahabu Barrick kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa kupitia mpango wa wajibu wa kampuni kwa jamii CSR. Mradi huu umetekelezwa kwa mfumo wa force account ambapo kwa mujibu wa mkataba mradi ulianza tarehe 30 mwezi wa 4 2025 na unategemewa kukamilika tarehe 11 mwezi wa 9 2025. Maendeleo ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, mradi huu utagharimu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 100,996,200.
Kwa mpaka sasa mradi umefikia asilimia 85 ya ukamilishaji na tunategemea mradi huu utakamilika tarehe 11 mwezi wa 9. Mradi huu utaenda kuongeza chachu au utachangia kuboresha mazingira safi ya kusoma na pia utapunguza mrundikano wa wanafunzi katika darasa moja. Kwa hiyo uwepo wa madarasa mengi unachangia vizuri wanafunzi waweze kusoma na kuelewa.
Kipekee niwashukuru wahisani wetu Barrick, wamekuwa wahisani wema kwetu, tunaendelea kushirikiana nao. Barrick wako sehemu Nyang'hwale, sehemu Kahama, na wamekuwa watu ambao tunashirikiana nyakati zote. Asanteni sana.
Barrick oye! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee niwashukuru sana uongozi huu wa Barrick kwa kazi nzuri ambayo mumeifanya katika eneo hili, na wao wanaendelea kuyaona hayo, na naamini wataendelea kuyaeneza kwa wengine, ili na wawekezaji wengine ambao wanafanana na nyinyi na wao waone kwamba Tanzania hii itajengwa na Watanzania wenyewe, wilaya hii itajengwa na wana wilaya wenyewe wenyewe, wote ambao watakuwa na chachu ya maendeleo kama wenzetu hawa wa Barrick.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.